Number one. Mother-in-laws. Mother-in-laws. Narudia tena. Mother-in-laws. Mothers, you had your time to choose your husbands. Let your daughters marry their choice. Mothers, you had a chance to marry your choice. Let your daughters marry their choice. Narudia tena. Mothers, let your daughters marry their choices. Wewe ulioa type yako, you had a chance to marry your choice. Let your daughters marry their choices. Sijui kama mnanisikia. Narudia kwa mara ya tatu. Mothers, you had a chance to marry your choice. Let your daughters marry their choices. Yaani ninachosema kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba nyinyi akina mama, nyinyi akina mama mlikuwa na wakati wenyu wa kuoa mwanaume ambaye ungetaka. You had your time. Hakuna mtu yoyote ambaye alikulazimisha kuingia kwenye ndoa. Wewe ulikuwa na wakati wa kuoa mwanaume mwenye ulikuwa unataka. Ni nini kimbelembele ya kusumbua mtoto wako msichana hawezi oa mwanaume ambaye anataka? What is wrong with mothers who cannot allow their daughters to marry men that they want? Ha! Na mimi wakati mwingi nasemanga nyinyi akina avocado, nyinyi ndio maadui wenyu wenyewe. Nyinyi maavocado, sisi wanaume hata tukwangi kwa hiyo vita. Women, you are your own enemies. Nyinyi akina avocado ni maadui wenyu wenyewe. Kama iwapo wewe unaweza kuwa mchoyo kiasi cha kuona kwamba mtoto wa mtu mwingine hatoshi, lakini wako ndio anatosha. Some of you women are too selfish. You are very selfish. You walk around, wewe unatembea ukifikiria watoto wa wengine ndio mashetani. Watoto wa wengine ndio wananuka mavi. Watoto wengine ndio wana tabia mbaya. Watoto wengine ndio hawajasoma. Sijui ule, shut up. Na ukiangalia sana sana some of our mama ambao wako huko nje, some of them are regretting the men they married. So they are forcing their daughters to marry the men that they wanted to marry, the picture of the man they wanted to marry. Na ukiuliza kina avocado wengi ambao wako kwenye ndoa ambazo walilazimishwa na kina mama zao, ni kwa sababu watakwambia wakati wengine wenyu mlioa ule mwanaume mama yako alikuwa anataka kuoa. Picha ya mwanamke, ya mwanaume ambaye mama yako alikuwa, it's simple. You're wondering why as a woman you're struggling in marriage. It's because you didn't marry your husband. You marry the idea of your mother's husband, your mother's husband. Kuna wasichana wananisikiza, mama yako anachukia babu yako. It is true. Mama yako anachukia baba yako. Kwa hivyo anataka wewe, anakulazimisha uoe mwanaume mwingine ambaye si type yako na mwanaume ambaye hauna shughuli na yeye, simply because your mother is trying to correct her mistakes through your marriage. Ah! Ah, mpaka nasikia hasira. Ah! Your mother, mama yako. Mama yako anajaribu kurekebisha. Anajaribu kurekebisha past yake. Hai. Mama yako anachukia baba yako kwa sababu baba yako pesa iliisha. Wakikutana alikuwa na pesa. Sasa hii pesa imeisha. Now your mother hates your father because your father no longer has money. Eh? Mama yako anachukia baba yako Kwa sababu wakianza, baba yako alikuwa na pesa. Sasa hii baba yako hana pesa. Kwa hivyo mama yako anakulazimisha uoleke na mtu ambaye ana pesa kwa sababu ameanza kujidharau. Wengine wenyu, your mother is using your marriage for therapy. Ati usioleke na nani? Wewe si wewe ulioa wako. Wewe mama, nakuongelesha wewe mama. Si wewe ulioa bwana yako. Nani alikusumbua? No, wewe ulioa bwana yako. Nani alikusumbua wewe mama na kuongelesha? Nani alikusumbua? A mother, a parent can only advise. But let your child make their own decisions. Akiteguka wacha ateguke. Wengine wenyu wazazi ambao mnasikiza Chemba, na sana sana akina mama, you have sent your daughters into early graves simply because you forced your daughter into a marriage that was not her choice. Na wacha leo niongelesha akina mama ambao wanasikiza. Ujue mtoto wako kwa depression sahi. Wacha nikwambie. Wengine wenyu mtoto wako anachapwa kila siku kama drum ya mtungi ya chang'aa kila siku, kwa sababu anajaribu kukufurahisha. Sababu wewe ulikosa kuchagua vizuri, sasa unaanza kusumbua mtoto wako, lazima aoe ule mwanaume mwenye wewe ulikuwa unataka ungeoa. What kind of level of selfishness na uchawi wa aina gani hiyo? Unaenda ukitusi vijana wa watu. Wewe unafikiria huyo hawa vijana ambao unatusi ati hawezi oa kijana wako. Wewe unafikiria hawa vijana kwani hawana wazazi? Unafikiri hawana wazazi? Mnafanya watoto wa watu huku vijana wanakaa ni kama ni ma-orphans. Mtu kila wakati akisikia mother in law anatetemeka, anajikojolea kwa sababu mother in law anakuja na madharau na matusi. Kuna wanaume wananisikiza mpaka wa leo hawajawahi enda kwa kina bibi yao, kwa sababu akienda huko si ati hataki kuenda na si ati hawezi kuenda, ni kwa sababu if akiamua kwenda huko ni madharau tupu. Mother in law anaweka chumvi mingi kwa chakula, ati ndio huyu kijana asikule. Akikuja na hakikisha ati kwamba amepatiwa maji ya kuosha miguu, ati viatu zake ni vichafu. Ati huyu kijana bwana ya msichana wako akikuja ati unatoa stool nje, ati asiingie kwa nyumba akalie viti zako. Shame on you. You are a witch. Let me tell you, wewe ni mchawi. Usingoje kuambiwa, wewe ni mchawi. You are a witch. Mimi siko hapa kupembelezana bana. Kama unatafuta show ya kupembelezana, wewe ngojea maskani. Ndugu zangu watakupatia umbea. Mimi hapa sina time. I don't have time to sugarcoat. We must start learning saying the truth, because some of us we are living, some of us have been forced. Kuna watu wananisikiza wamelazimishwa kuishi ndoto za wazazi wao. Wengine wenyu wazazi mna misuse. You are misusing the privilege of advising your children. Unakitumia vibaya mamlaka ya kumpatia mawaidha mtoto wako. Unalazimisha mtoto wako kuingia kwenye ndoa ambazo hazifai, ndoa ambazo zina furaha. Why are we doing this? Mami, ulichagua bwana yako, kaa na hiyo bwana yako. If you feel you married a mistake, stay and face your mistakes. Come on. Which? Kama unaona bwana yako hatoshi, hiyo ni choice yako ulifanya. Wewe ndio ulichagua huyo mwanaume. Wacha kuenda ukijaribu kutafuta ubaya wa wanaume vijana wadogo katika ubaya wa bwana yako. Kama bwana yako ni mlevi anajikojolea, hiyo ni yako. Wewe ndio ulichagua. Stay with your mistake. Cha kusumbua hapa msichana wako ati hawezi oa ati kwa sababu ati unajua nimeamua. Umeamua nini? Wewe ni Mungu wa nani? Let me tell you. Who are you? Wamama wengine huko wana tamaa mingi ya pesa. We hata hujali furaha ya mtoto wako. Bora tu mtoto wako awe mwanaume ako na pesa, ndio uenenge kuombaomba na kuringia wamama kwa chama na maleso Ati unajua ni kijana yangu alininunulia bibi ya mtoto wangu. Yetu mtoto wako anapigwa kila siku, you don't know. Mtoto wako anapigwa kila siku. Anapigwa kila siku. Mimi let me tell you, I will not tolerate. Wacha nikwambie. Na kama unasikia hii message ya leo inakuuma, is because you are weak. Wacha kucomplain, una complain hapo ati Ofweneke anasema nini? Toka nje. Ama uweke redio utoe uweke generator. Leo niko kwa mood mbaya. Leo sina time ya kupembeleza kabisa. I don't have the time. Tusipoongea ukweli ndani ya chamber, we are going to have a lot of broken marriages and a lot of unhappy marriages. Acha hata nikunywe dawa kwanza itengeneze sauti. Sasa mtoto wako sahi amejirundika kwa ndoa ambayo haina furaha. She's unhappy. Yet alikuwa na kijana mzuri tu. Kijana anajikaza, kijana ana grow pole pole, kijana ako mambo inakubali hapa inakubali pale. Ameanza wewe umeenda umeharibia huyo kijana sifa. Oh, huyo kijana, oh, huyo kijana. Wewe hata hujui huyo kijana, lakini umekaza tu, oh, huyo kijana, oh, huyo kijana. And some of you women, you need to be very careful. What you go home to tell your mother-in-laws about your husband is very important. Wacha nikwambie. Kuna siku, wacha nikwambie. Nyinyi pia kina mabibi zetu, zile vitu mnaenda kuambia mama zenyu, you have to be careful. Si kila kitu makosa nimefanya, wewe unaenda unaambia mother-in-law, unapatia mother-in-law content. Huyo kijana, huyo kijana, huyo kijana, oh nisikuone. Kwa hiyo unafikiri huyo kijana ana wazazi? Ama unafikiri wewe peke yako ndio ulizaa? Huyo kijana alichimbwa kwa kware. What's wrong? What's wrong? What's wrong? Let your daughter make her choice.